Kwa wakazi wa Tanga, damu ni kitu muhimu sana kwa watu wanaohitaji, na haswa tunapojua kwamba hili ni jiji, tunakuwa na ajali nyingi za bodaboda, tunakuwa na ajali nyingi za barabarani, tunakuwa na matukio mengi ya hapa na pale. Kwa hiyo ni wasihi wakazi wa jiji la Tanga, ndugu zetu hawa wanapojitolea katika siku kama hii ya ukusanyaji wa damu, basi watu wawiwe kutoka kwenye maeneo yao kuja kuchangia damu kama sadaka yao, lakini pili kwa ajili ya kusaidia jamii inayozunguka ili hospitali yetu ya mkoa ya Bombo iweze kuwa na akiba ya kutosha ya damu kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji. Na kundi lingine ni la mama wajawazito. Saa nyingine wanakwenda hospitali halafu wanatakiwa kufanyiwa operation. Wanapotakiwa kufanyiwa operation ni kwamba automatically lazima kuwe na damu ya akiba kwa ajili ya kuingia kwenye operation. Lakini pia kuna wagonjwa wengine wenye ugonjwa wa sickle cell na magonjwa yatokanayo na hayo huwa wanahitaji damu. Sasa ni watu gani ambao wanapaswa kutimiza dhima hii? Ni sisi wananchi wa jiji la Tanga tuna dhima ya kutimiza swala hili kwa maslahi mapana ya ndugu zetu, jamaa zetu ambao ni wagonjwa wetu.
Hospitali yetu inatoa huduma kwa wagonjwa wa ndani ya mkoa wa Tanga, lakini pia wa rufaa. Na kwa shida ya damu wanaokuja wengi ni kutoka wilayani, na kiasi kubwa ni kina mama ambaye either wameshazaa au wako wanatarajiwa kuzaa. Damu bado kwetu ni hafifu, haitoshelezi. Ndio maana siku nyingi wakati nyingi tunatakiwa tuna force kuwauliza Benki Kuu ya Damu ambayo iko Moshi, na ile process ya damu mpaka ifike inaweza kuchukua siku 2 siku 3. Toe taarifa kwa wananchi, damu haiuzwi, ila unacholipia ni ile kipimo ambaye lazima kufanyika kabla hujaweka damu. Maana yake kujua uwingi wako, I mean uwingi wa mgonjwa ambaye anataka awekewe damu, pia kwamba ile damu ina uwiano gani na damu ambaye atawekea, na pia kujua group ya mgonjwa. Kwa hizo vipimo vitatu ndo kipimo ambaye wanalipia, lakini kuanzia na begi ambayo inawekewa damu, ile njia ambaye damu kutoka au tuna tube blood giving set tunaisema, yale yote yanakuwa ni bure.
Unaweza ukawa umetoa leo, kesho ukaja ukakuta tukaambiwa kwamba damu haipo, ukaona kama wewe tumekutendea vibaya, ni kutegemea. Nitatoa mfano mwepesi. Mpaka saizi hapa tuna chupa 36 zilizoko, zinaweza kufika 40. Kwa matumizi kwa siku moja ni chupa 15 mpaka 17. Tufanye 15 kwa kiwango cha chini. Hizo 36 zilizoko hapa tukizianza kwenye matumizi ni siku mbili tu, hatuna. Lakini inawezekana wewe ukaja siku ya tatu na ya nne, kumbe ulitoa siku 5 zilizopita. Muda unafika kwetu tukawa tumeshazitumia zilizokuwepo, hatuna. Kwa hiyo wakati unaweza ukashindwa kukuhudumia kwa sababu hatuna, lakini kama ipo tunakuhudumia, hatukunyimi damu. Na mara nyingi huwa tunawapa wagonjwa damu ipo, tunahudumia, huwa hatumnyimi mgonjwa damu. Kwa hiyo niombe wananchi wasifikiri kwamba wote tunawanyima alafu akaja mwingine akapata. Lakini kupata kuna aina mbili. Inawezekana mgonjwa wako ana kundi la damu ambalo hatuna, lakini muda huu akaja mwingine mgonjwa wake kundi la damu tunalo lipo, tutamhudumia. Kwa hiyo tuombe wananchi waelewe hivyo. Lakini mimi niombe mwananchi kama ameambiwa kauli fulani, kama hajaridhika nayo, basi tuase. Wao wanakuja kwetu, tunaweza kupeana maelezo, tunamsaidia kupata ufahamu.
Tiba damu ni muhimu sana kwa sababu ni tiba ambayo bidhaa yake haipatikani kwa kwenda kununua madukani ama sokoni, bali inapatikana kutoka kwa sisi binadamu wengine ambao Mungu ameturuzuku afya njema ili tuweze kuokoa maisha ya wengine. Lakini pia pindi unapopima, pindi unapochangia damu unaweza kupata kujua na kuweza kuimaintain status yako ya afya, kwa sababu kuna magonjwa ambayo unapima na kupatiwa majibu bila gharama yoyote, yakiwemo hepatitis B na C, syphilis ama kaswende, HIV, lakini pia unapata kujua blood group yako. Ninachopenda kusema kwa wanajamii, kwa kina mama, kwa vijana, kwa kina baba, tuwe wamoja, tuungane katika kuokoa maisha ya wengine, kwa sababu hujui tone lako moja la damu litaokoa maisha ya watu wangapi.